Watu wameshaona nguvu ya CCM, wameshaona hayo yote niliyazungumza. Wako ambao mwanzoni kabisa waliweka mpira kwa pani, wako wengine ambao sasa wanaona mambo yameshashindikana, wanazungumza kuhusiana labda na maandamano. Lakini mimi nadhani kiukweli hiyo vyote ni vijimambo tu, kwa sababu sioni kwanza Mtanzania anayeweza kuandamana, kwa sababu hakuna sababu hiyo. Lakini la pili, hata wale wanaozungumza hayo maandamano wanayazungumza wakiwa chumbani, wakiwa kwenye vioo tu. Sasa labda kama wanakusudia kwamba wataandamania chumbani, lakini kiukweli kwa sura ya mkoa wa Dodoma, na ninawaomba wana CCM mkoa wa Dodoma na wananchi wa Dodoma kupuuza haya ambayo yanasemwa na wachache, na kwa kweli hawana hata rekodi ya kuweza kufanya hivyo. Tunaamini uchaguzi utakuwa huru na wa haki kama ambavyo mifumo imewekwa, lakini tunaamini hakuna hata sisimizi atakayeweka mguu barabarani kwa ajili ya kuandamana, kwa sababu nchi yetu ni nchi ambayo watu wake ni watu wanaoamini katika misingi ya demokrasia, amani, heshima juu ya watu wengine. Lakini kwa sababu ya system namna mnavyofanya kazi na ahadi ambazo tunazo ndani ya ilani hii, kila Mtanzania anayo matumaini kwamba miaka mitano inayokuja 2025 30, kila anayejibidisha, kila mwenye juhudi ya kutafuta atapata. Mwenye pagale ataezeka, mwenye mbuzi mmoja atapata wawili, asiye na mke ataoa, mwenye deni atalipa, ambaye haja kodi ya nyumba atalipa. Kwa hiyo tunaona Tanzania inayoenda kustawi, na ndio maana hata uchumi wetu unakwenda kukua karibu asilimia 6.2, ambayo ni kodi ambazo zimewekwa na vyombo huru duniani, na hii ina maana kwamba chama kinachoongoza kinakwenda kufanya makubwa zaidi. Kwanza hilo la upinzani kwa mdogo, mimi nadhani pia ni mtazamo tu ambao ni sio sahihi sana, kwa sababu vyama vinavyoshindana sasa ni vyama 17 karibia. Ambavyo sasa ukiniambia vyama 17 viko kwenye mchuano hakuna upinzani, bila shaka nadhani ni mtazamo ambao sio sahihi. Lakini la pili, maandamano sio zao la propaganda za watu wawili watatu. Maandamano dunia nzima huwa ni zao la jamii. Sasa hatujaona sababu ambayo inaweza ikamfanya Mtanzania yeyote kuandamana. Hatujaona Watanzania kwanza wakiyazungumza hayo. Mimi nimewasikia watu wawili watatu, na wao wanazungumza wakiwa chumbani, mwingine yuko labda Marekani, mwingine yuko sijui Canada, ni watu kama wawili watatu ambao wao wanatoa maoni yao juu ya kile ambacho wanakionelea. Lakini wazo la kuandamana sio wazo la Watanzania halisi. Wazo la kusema kuna maandamano halitokani na jamii ya Kitanzania. Kwa hiyo ni watu fulani wanaokusudia kuiweka jamii yetu katika hali fulani ya kuogofya ambayo jamii pia nayo imekataa. Ndio maana ukiangalia hata kwenye mitandao yenyewe maoni ya watu ni wachache sana ambao unaona washadadia hilo, na wao pengine wanatengenezwa na kundi hilo. Kwa hiyo tunaamini kwamba hakuna maandamano kwa sababu sababu za kuandamana hazipo, na Tanzania haina historia ya kupotoshwa na watu wawili watatu ambao wanataka mambo yaharibike kwa maslahi yao. Kwa hiyo tunaamini maandamano ni vichekesho, na kama kuna mtu labda anajiandaa hilo, labda wanajiandaa kuandamania chumbani yeye na mkewe na nini, labda hilo, lakini hatuoni Mtanzania ambaye yuko tayari kuharibu ustawi wa kila alichokichuma. Watu wana familia, watu wana mipango mikubwa ya maendeleo. Ilani ya CCM imeahidi mambo makubwa miaka ijayo, lakini pia watu wana furaha, na nimesema furaha haina maana kwamba kila mtu atafurahi. Kila mtu anafurahi kutokana na bidii yake. Kwa hiyo watu wote wanaofanya bidii bila shaka, hata kama hawana ukwasi mkubwa, lakini kama kama ile anaweza kwenda pala akakata chungwa akanywa, anaweza kwenda kule labda akakokota viazi. Ukienda mle Sabasaba unaipata nguo ya 3000 4000, ukienda kule unachukua mchele. Sasa nchi ya namna hiyo, nani utamwambia aende kuandamana katika hali hiyo? Wewe hapa kwa shilingi 10,000 unaweza ukiingia kule unakuja na mfuko umejaa. Sasa sidhani kama katika dunia ya sasa kuna nchi kama hizo. Kwa hiyo moja ya kusema Watanzania kwamba maisha ni mazuri, hata kama si kweli kwamba kila mtu mambo ni mazuri zaidi, lakini ni pamoja na kuhimilika kwa bei za vitu. Mimi hapa 20,000 nikipita hapa bajaji inaweza isitembee, inajaa kwa viazi, kwa mihogo, kwa nini, kwa tembele, unajaza nani. Sasa nchi ya namna hiyo watu hawawezi kukubali kupotoshwa na watu wachache wawili ambao wanajaribu tu kujifurahisha. Kwa hiyo kuna namna fulani watu wanadakia dakia vitu ambavyo hawajui msingi wake. Kwa hiyo kunong'ona kwa watu wawili watatu ndani ya WhatsApp, kunong'ona kwa watu wawili watatu ndani ya Zoom haina maana kwamba hilo jambo limo ndani ya jamii.